Ah, mon cher. Ah, poa. Welcome, mon cher. Welcome, welcome.
Merci kabisa.
Unafika déjà, unafika?
Ndio kufika kabisa.
Korea hii.
Ah, ndio tunafika kabisa.
Korea ya nani? Ya Park Geun-hye.
Atuka.
Unajua Park Geun-hye?
Ata.
President wa Korea.
Ah, ndio paka. Ah, paka.
Ule mama President Park.
Ah, ndio. Paka ndio.
Hiyo Korea yenyewe ilikuwa Kongo, uko unapiganisha piganisha kukuya, ulisemaka tangu zamani mnitafutie njia.
Ndio kabisa.
Tujenge pamoja, ndio inakutafutia njia. Unajua tujenge pamoja?
Ndio.
Njo organisation yetu yenye iko na faciliter ba étudiant kuya kusoma Korea na kuessayer mpe kupallier kuma kufaciliter ma relation entre Korea na Congo, eh?
Ndio organisation.
Coopération mutuelle. Sasa wewe déjà umefika, eh? Sasa haoneshe na furaha na kama ni huzuni unachukia kukuya huku ndio tujue.
Sana. No, voyage ndio ilikuwa kabisa matata. Tunafaa 2 jours tu tunakuya ndio mpaka tunachoka grave.
Ah bon.
Depuis tulifika Addis Ababa, Hong Kong, Hong Kong hapa mara tunafika tunachoka grave.
Ah bon. Sasa mlikuwa nawaza kule ni ndoto, waweza kukuya kisha ni mafase.
Hapa sasa tushafika sasa.
Sasa unasema nini gisi umefika? Ah, il faut pas.
Bon, tunashukuru kwanza Mungu kwanza kutufikisha kwanza mu voyage inapita bien. Tunashukuru Mungu asifiwe. Kama Kongo déjà ni loin kule manjia yote kupanda kukuya maprocès mrefu mrefu mavisa manini. Mais heureusement Mungu amesaidia, tuko déjà tumefika. Asante sana.
Yeah.
Sasa mambo tujenge pamoja kabisa, courage sana, waendelee kuleta ba jeune ku Korea kabisa, kuko science, kuko évolution ya vitu mingi. Alors kule kupale watu biko na maakili manini, mais tellement que hakuna ma ouverture zinakufa bure. Alors bakisema nao wanafika kutenter ma chance yao huku, vitu vinaweza pitikana bien, surtout kwa évolution nani kufaire évoluer nani nchi yetu kule Kongo. Ndio.
Sasa gisi unakuya hapa Korea, mon cher, mambo yote inaomba pali pali.
Pale pale.
Utasoma pali pali, ushajua déjà.
Ndio.
Pali pali mbio.
Mbio mbio.
Mambo yote ni sharp sharp. Wewe sisi tumekiwa ku station kukungoya, tumengoya ka time, eh?
Ndio.
Makontre tena kwa hii tuna comprendre parce que kingaliki mgeni. Pali pali unafanya kila kitu na pali pali mnasikilizana. Wakati tukutana hii, wakati naomba ifanye hivi, ile wakati ukai garder ndio développement yote. Kushika wakati. Pena ma relation wewe na entre na wa Korea wako na pita. Iendelee mzuri lugha. Basi kuseme pembeni. Basi kuseme pembeni yako lugha na ile lugha hiyo utasema nini wanakuita tumika nao. Usikie tu kucheza au kusema Korea ngoni kifaa mpaka hapana. Soma Kikorea kwanza, après Kikorea utakuya unaendelesha ma meja yako. Utakuwa utile mpe hivi. Ndio tuko na besoin ya watu kama ni courage. Hein, on a remarqué en toi le courage na ndio maana umefika. Wengine wanakuwa na ma découragement wa ma processus. Alors, il reste, il reste.
Goal yako ni gani? Ile objectif unaifata. Courage na détermination. Moi, j'ai trouvé une chose dans le courage. Il y a deux secrets, mon cher, dans le courage. Dans le courage, j'ai découvert deux choses, deux trésors. Le génie et la magie. Si tu es courageux, tu peux réaliser ce que j'appelle magie. Vyenye hauwezi wazia hata un jour pour réaliser. Le coréen était une casse-tête pour moi, une bête noire pour moi. J'arrive ici, j'étais stressé, je me dis bon, j'étais préparé pour étudier en anglais. J'arrive ici, c'est le coréen, tout coréen. Je ne connais même pas dire annyeonghaseyo, le bonjour là. Et je recommençais à zéro, mais je me suis battu. Je me suis mis au travail. Et voilà, aujourd'hui, je peux parler un peu de coréen. Quand bien même malade, mais je peux parler. Donc, c'est une question pour t'encourager, mon frère. Usiogope kitu. Nous, on est ici, nous ne sommes pas des anges, on n'a pas été extra, mais voilà, on est en train de tenir. Question courage.
Non, vraiment, je suis content pour accueil ya bandugu wangu. Ma expérience déjà ba grand baisha ishi huku mu Corée inanipatia déjà espoir puisque coréen aussi na mimi njo itakuwa première fois yangu kuapprendre coréen.
Ouais.
Bon, déjà nilikuwa na madoute na maboga itakuwa mimi nakutana ba grand balifika Étudier nani, bakajiforcer mu ile lugha na leo biko na ma fruits, tuseme biko na ma résultats za bien, zinanipatia espoir na mimi ya kupiganisha. Vu déjà tuko déjà Corée, grand bananipatia nani
Voilà. C'est bien. Baba chakula piment.
chakula ya piment kimchi.
Kimchi ya
Mushakula mifupa mifupa.
fupa.
Mifupa tunamaliza ifracasser ma squelette inabakia
Namaliza yote. Na déboulonner kabisa yote na broyer mafemur.
njo bulgogi.
Ndio iko.
Pyo hejanku.
Pyo echanko
Pyo tagwi hejanku.
pyo
Pyo tagwi hejanku.
Totagui.
pyotakwi echanko.
Utakuwa la vrai coréen mais.
Okay, emo ya mwisho
Mwalimu ya mwisho ni merci kwanza yote kwa processus yote mwa vile tunapiga na tunapromettre aussi pour faire de notre mieux pour valoriser la science de notre pays et les hommes de notre pays pour qu'un jour pour na ba relever niveau yetu ya Congo, puisque tuko tukiangalia mu niveau mondial tuko presque kuba mwisho, tunaklasaka kuma Somalie, ma ile ma pays mwa wa étranger, et pourtant tuko na watu quand même wenye wanafanya vitu vya lazima. Kama tutafaa tupate na shie mkore comme ça tubalin faire que watoto wataenda soma wanarudia na vitu vya maana.
Et surtout, courage. Courage, jeunes gens. Ça j'ai dit à nos cadets, nos jeunes frères qui sont au pays. Le Congo ne sera développé que par des Congolais. Ni batoto ya Congo ndio watatengeneza Congo. Wakorea walienda soma nje, wakiiba akili nje, wakikia kutengeneza Korea. Wakongomani wanatoka Congo wanaenda Korea, wanaenda fasi zingine, watarudi Congo kutengeneza Congo. Ni kusema muko na uwezo. Vous êtes à mesure de développer votre pays. Alors, mettez-vous au travail, on est ensemble, et ensemble, nous allons construire le Congo. Tutajenga pamoja. Soyons sérieux dans ce que nous faisons. La détermination et le courage iko mot-clé ya kutengeneza Congo.
ni courage. Avec courage mtu iko capable ya kufanya kila kitu. Wengine wanasema nini? Ukakuwa na imani unaweza déplacer montagne unatia huko, lakini mimi naweza sema ukakuwa na courage unaweza déplacer ile montagne unatia huko. Courage, le courage utaimanifester. Hein? Imani sijui tutaimanifester namuna gani, mais avec le courage tu peux faire quelque chose. Korea, lugha ya Korea avec courage utaielewa. Wengine wanadesistaka juu wanasikia kaseme iko ngufu. Wanasema ah, iko ngufu, iko ngufu, iko ngufu, iko ngufu. Mais tu peux, mon cher. Uko kitu moja faut kujitia mkichwa toujours. You can do it. Hein? You must do it and you will do it. Tu peux le faire, tu dois le faire and tu vas le faire. Ukatie ile mkichwa yote mkichwa. Bale walifanya wananishinda nini? Na mimi napasha wewe. Ndio ile tu kukuwa na ile philosophie kwa na mkichwa, mambo yote itaendeka. Kidole moya, hii kidole moya haitoshake sawa. Ni ingine na ingine zinakia kutanana zinafanya quelque chose na miracle. Ndio maana tunasema nini? Tujenge pamoja.
Pamoja. L'union fait la force.
Tunasema nini?
Tujenge pamoja.
Huko unasema una sauti ya kidogo.
Tujenge, no, tujenge pamoja.
Yeah, ni kama haumalize kula, ni kama una njala, sauti zote ziko natoka, zinatoka avec vivacité. Hein?
Ima.
Tunasema tujenge pamoja.
Tujenge pamoja, tujenge pamoja. En tout cas, il faut tujenge pamoja.